Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, kutokana na Forbes kuweza kutoa list ya maorodha ya wasanii wenye utajiri mkubwa Afrika, na mara tu baada ya listi hiyo kuweza kutolewa, tuweza kuona the way ambavyo kwa upande wa Diamond Platinumz aliweza kujitokeza na kuweza kublame, yani kulalamika, lakini pia alimind sana mara baada ya listi ile kuweza kutoka. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni mapya na hatimaye tumeweza kupokea listi fulani nyingine ambayo nitakwenda kukuoneshea hapa hapa kupitia King Po TV. Lakini pia mbali na hilo, Diamond Platinumz ameweza kufanya jambo ama tukio kubwa sana kwa siku hii ya leo, lakini watu wanasema kwamba Harmonize kuna kitu ameweza kufanyiwa. Sasa tutakwenda kujua yote ni kitu gani ambacho Harmonize kaenda kufanyiwa au kashafanyiwa, lakini pia tutakwenda kujua hiyo listi na tutakwenda kujua jambo gani kubwa ambalo Diamond Platinumz leo hii ameweza kulifanya. Tafadhali sana ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kama ukitufollow tutafollow back, na kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kuweza kututumia, kwa maana tutakujibu kwa haraka kadri ya wewe ujumbe wako utakavyotufikia. E bana, dunia ina mengi sana, yani mambo yamekuwa ni mengi sana, na sometimes wengine akasema bwana mambo ni mengi afu muda mchache. Sasa Diamond Platinumz tumeweza kuona the way ambavyo ameweza kuwa mfano wa kuigwa mara tu baada ya kuweza kusimama kidete kuweza kulilia haki yake. Ina maana kwamba katika ile orodha ya kwanza iliyotoka ya kumuonesha kwamba Diamond Platinumz ni msanii nambari 21, yani hata katika top 10 hayupo kabisa katika wale mastaa matajiri. Sasa mara tu baada ya kuweza kuona jambo kama lile kuweza kujitokeza, Diamond Platinumz haikupita muda mrefu tukaona kwamba ameweza kusign deal na Warner ambao wao kazi yao ni kuweza kusimamia kazi za wasanii. Sasa ameweza kusaini deal kubwa sana ambalo kiukweli linaweza likampa nafasi kubwa sana kwa mara nyingine tena kuweza kuonekana katika utajiri mkubwa zaidi ya pale alipokuwa. Sasa mara tu baada ya kuweza kupata deal kama lile, aliweza kuandika ule ujumbe kama wote nadhani tunaukumbuka kwa sababu ni issue ambayo imepita kidogo kama nyuma hivi kama siku mbili hivi. Diamond Platinumz aliweza kuandika ujumbe kwamba Forbes kwa mara nyingine tena au wakati ujao mnapokuwa mnapanga nini list ya matajiri, basi lazima muweze kunigugo vizuri, niangalieni vizuri na miliki utajiri wa kiasi gani, ili mradi mnapokuwa mnatoa taarifa zenu basi ziwe katika ukamilifu. Watu walipoona kwamba Diamond Platinumz amekuja juu na kuweza kupanic, watu wakasema anajikosha. Anyway, sasa leo kitu cha kwanza kabisa Diamond Platinumz ameweza kuonekana akiwa katika boti, as you see there. Yuko Diamond hapo na anaonekana yupo katika boti na ana enjoy maisha yake, anafurahia kile ambacho yeye anakifanya. Lakini kwa mujibu wa habari ni kwamba Diamond Platinumz aliweza kuchukua time kidogo za kupumzisha akili ili akitaka kurudi sasa arudi katika ukubwa ambao yeye ameweza kuupangilia. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kupata taarifa kwamba jarida la Forbes very soon litatoa orodha mpya ambayo huenda hiyo tutakuja sasa kujua kwamba Diamond Platinumz ni msanii nambari ngapi katika utajiri. Hapo ndipo tutakapokuja kujua ukweli uko wapi, maana ukweli umewafikia na wao kweli katika uchambuzi wameona kwamba kupitia kampuni ambayo wao walikuwa wameweza kuiruhusu kuweza kutoa orodha hiyo, basi akagundua mambo mawili matatu hayakukaa poa kabisa. So ni vitu ambavyo vinahitaji kujirekebisha na mambo mengine yaweze kuendelea, hainaga ile kupigana pigana sana. Katika upande wa Harmonize, yeye bwana, jambo ambalo Harmonize ameweza Kuweka historia kwa siku ya leo ni kwa kutokana katika upande wa chawa wake. Hapa namzungumzia H Baba, ameweza kufunguka mazito sana na kuweza kusema kwamba Diamond Platinumz yeye hata hiyo namba 3, yani 3, zile 3 top 3 of course, maana vizungu vibwana ni lugha ambazo kidogo zinatuchanganya, kwa hiyo msibabaike sana. Zile top 3 ya wasanii wenye pesa nyingi hapa Tanzania, basi Diamond Platinumz hayupo. Bana, sijui kama umenielewa hapa. H Baba ameweza kuzungumza kupitia nafasi yake kwa Harmonize, ameweza kuzungumza kwamba Diamond Platinumz hata top 3 za wasanii wenye pesa Tanzania hayupo. Bana, kama ambavyo tunajua, na kila mmoja na maoni yake na kila mmoja ana nafasi yake kuweza kuzungumzia jambo azi yeye anaona kwamba ni sahihi. Sasa mimi kwa upande wangu binafsi nikawa nimebaki tu kushangaa na sikuwa na comment yoyote, na siwezi nikatoa comment yangu hapa ikiwa wewe upo, kwa sababu wewe ni mfuatiliaji wa King Po TV, wewe ndiye wa kuweza kutoa comment na kuweza kuongea kipi sahihi na kipi si sahihi. Maana nikisema niongee watasema namtetea Harmonize, ama nikisema niongee watasema namtetea Diamond Platinumz. So bora nikae kimya nikuachie kazi wewe. Na kwa huu usemi wa H Baba kwamba yeye anazungumza kwamba Diamond Platinumz katika top 3 ya wasanii Tanzania ambao ni matajiri, Diamond hayupo na hawezi kuwepo. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Utaniachia comment zako hapo chini, lakini naomba uniambie katika orodha itakayofuata ya Forbes kwa matajiri wa Afrika wasanii, unadhani kwamba Diamond Platinumz anaweza akawa nambari ngapi? Hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment. Comment tusichoke, hata kama utaandika comment 200 ni wewe tu, lakini kikubwa usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia naomba niambie vipi kuhusiana na Diamond Platinumz kuweza kujitenga kidogo kwa ajili ya kuweza kupumzisha akili. Unadhani ni kwamba ni jambo sahihi ambalo litamfanya aweze kurudi katika moto wake ambao alikuwa nao? Anyway, lolote hapo chini usisahau kuweza kuliangusha. Mimi ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme tu Mungu akubariki sana, lakini pia tuweze kukutana hapa hapa kila siku kila muda hapa King Po TV kwa habari nyingi moto moto. Lakini pia waweza kuchukua linki ukashare na wenzako nao waweze kupata ile ambacho unakipata wewe kupitia hapa King Po TV. Bana, sina la ziada. Mungu akubariki, tuweze kumshukuru zaidi, lakini pia tuzidi kuombea mataifa yetu yabaki katika amani na marais wetu wawe katika mwongozo mzuri wa kutuongoza raia wake, mradi mambo yakae poa kabisa. Bana, hii ni King Po TV, the best quality.